Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na majadiliano yanayozidi kujadiliwa kuhusiana na housing law, kwani kutokana na kauli aliyoweza kuizungumza Jaji Mkuu wa Kenya Bi Martha Koome, hii ni wazi kwamba huenda mradi huu wa Mheshimiwa Rais William Ruto ukaweza kukumbwa na pingamizi hivi karibuni. Hivyo basi, ripoti zimeweza kuibuka kuhusiana na uamuzi ambao viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanazidi kupanga waweze kufanya mazungumzo kwa awamu nyingine kati ya majaji wakuu wa taifa la Kenya pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, imeweza kuratibiwa ya kwamba huenda hivi karibuni idadi kubwa ya wananchi wa Kenya kushuhudia mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Jaji Mkuu Bi Martha Koome kama yalivyoweza kutokea hapo mbeleni, kinyume na agizo lililoweza kulitoa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hivi sasa kwa kutokuwepo kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, je, Bi Martha Koome endapo ataweza kuhusishwa kuwa katika mazungumzo kwa awamu nyingine na Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi, je, Bi Martha Koome aweze kuelekea ikulu ili Mheshimiwa Rais William Ruto mradi alioweza kuweka saini uweze kuendelea na usiweze kusimamishwa kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Okiya Omtatah pamoja na Jaji Mkuu Bi Martha Koome waliweza kuahidi kwamba huenda mradi wa ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu ukaweza kusimamishwa katika siku za karibuni. Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako. Je, ni sawa Bi Martha Koome kuelekea ikulu ama sio sawa? Katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.